Huyu jamaa ni criminal na hakuna vile natoa document katika ofisi nikuje nazo mahali kama hapa ambapo sijui nyinyi akina nani. Kuna maswali mengine utaniuliza ambayo sitajibu, na nikijibu Oscario, sikudanganyi, utapotea.
Mnasema mko na evidence na amjamshika. He's a free man.
Unajua saizi wacha enjoy maisha kwa muda mchache sana. Masaa yake ni machache sana kukaa nje.
Kitambo tukie kwenda kupigia daktari, sisi mambo tumemalizana. We know what we are doing because tuko na intelligence. Kwa sababu jamaa ukianza kumpea time tutamalizwa na daktari. Kwanza tunanyang'anya simu ziko anakuja. Tunashika tunanyang'anya simu. Simu zake tunamwekea vizuri.
Ndo asipigie daktari.
Asipigie daktari. Kitambo daktari atafutwa aletwe. Mambo yake yako huko.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Bro, enda kanisani uombe. Wacha toka hapa.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Wacha kupigia, enda kanisani uombe.
Toka hapa, wewe unatuaibisha, toka hapa.
Mama Junior, Mama Junior, kwa nini unanifanyia hivyo?
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, ndio next time tuna drop kitu hapo unapata notification maze, na unaweza kuwatch maze, unaambia Oscario amedrop kitu mpya na moto tena sana. So hapa kulikuwa na ile mambo ya Jack hapa, tuliambiwa sijui brother ya Mato ndo ako na mali nini nini, na unajua mi nataka kupea msee time yake. So brother ya Mato anaitwa Sam akasema kuna evidence that Jack is a criminal, a very big criminal hapa East Africa, na tukamaliza tukasema sasa kuliko tuongee itakuwa here and say wawe Sam we kuja na evidence. Sasa Sam leo tumemuita hapa sababu tumemwambia kuja na evidence. Before tuanze, ukoaje Mr. Sam?
Mimi niko fit bro.
Uko fiti sana.
Yeah.
Niaje Mr. Maton?
Kwa salama nashukuru.
How is life so far since hizo punishment na since hizo vitu zote adabu ulipewa?
Unajua umenikumbusha mbali sana, umenikumbusha mbali but siwezi sema saa hii akili yangu ina download vitu mingi sana.
Na also advice on daktari, uliona unaweza advice mtu aje?
Unajua sisi I was not believing in such thing and I cannot believe, but I don't know what happened on my side. Juu vitu zilikuwa zinafanyika mysterious. But hata sitaki kuongea mingi about that daktari.
Sasa aje Mr. Jock Jack Jack?
Niko poa baba, niko poa, niko fiti. Sasa naona mambo inaanza kuendelea pole pole. Yes.
Nyumba sahii unaishi vizuri sasa bila wasiwasi yoyote?
Hivi daktari amenisaidia, nyumba iko sawa. Hivi hakuna wasiwasi.
Walikuwa alimpigia simu akakinga aka make sure hakuna kitu na nini.
Hivi iko sawa. Hizo vitu zote za maajabu ajabu ameosha. Hivi nyumba inakaa safi, tuko sawa. Yeah.
Sasa Sam, last time unakumbuka ulisema Jack ni criminal na we never disputed your nini claims. So kitu si tulikuambia tu ufanye ni utulete evidence, eh? Juu wamshuku watu wetu walikuwa wanataka kuona evidence. So hiyo evidence ulikuwa umesema utaleta, ndio sioni any documents, sijui kama uko nazo kwa simu. Mato alikuwa pia si ati na story za jaba. Sema evidence utaleta ku prove that Jack is a criminal. So mi Jack akanipigia simu akaniambia, Oscar, mi nimekingwa, mambo iko sawa, mi nataka tufuate mali yangu hivyo tu polepole, kichwa akileta tutaita daktari. So Sam, evidence ziko wapi that Jack is a criminal?
Kwanza Oscario, unajua nakuheshimu sana. Lakini hii mambo ya kuniitisha documents, unaniitisha documents kama nani kwanza?
Wewe ndio ulisema uko na documents na ukasema uko na si Jack. Kuliendaje last time tulikuwa na Mr. Sam hapa DCI?
Bosi ndio alisema kama kuna document na picha zote ako nazo, si alete sasa tuone kama hizo vitu zote ndio yeye ako nazo.
Juu ulisema Jack ni criminal. Jack, we ni guide, are you a criminal?
Yes. Hakuna baba.
Pesa zako unapata kwa njia halali.
Mimi najua njia natumia, mi natumia ukweli. Sijui kama hizo vitu za ugaidi huyu jamaa anatuyanga wapi.
Mato, brother yako akisema ako na evidence, ulikuwa umemsupport ukasema ndio evidence ziko na yeye, Oscario singekuambia. Sasa unaona sahi tena sioni any documents. Juu mlisema mko na
Oscario, unajua hiyo unaruka mpaka. Kwa sababu hatuko kwa chief na hatuko kwa manyumba kumi. We are not such people. Sisi hata sikutaka kuongea but because of that question let me tell you something. Sisi ni maafisa. Na evidence si ati ni kitu nitakuja nikuletee kwa hoteli.
Ukitaka kujua kama anasema yeye ako sawa, angoje wakati itafika. Tukishika yeye sasa ndiye itajulikana kama ako nazo ama anataka zile document zake afuate. Sana sema anatumia kile kitu sawa sawa. Saenda ashtaki, tuko na document zake.
Unajua Jack aliniambia mambo yake na sheria ametupa, amewacha. So sheria yake sahii ni nani? Daktari.
Unajua hata daktari, unajua sisi, mimi okay, anaweza afanye vitu amenifanyia, afanyie ndugu yangu vitu yenye atamfanyia ama anafanya, but hawezi anza kufanyia police station hizo vitu zote because rule number one, ukishika kitu kama ile you must report, and once you are reported, kuna kuanga na sheria hizo kazi tuti hizo vitu zinawekwa zimewekwa wapi. So mimi mwenyewe kwa sababu ilikuwa yangu singekaa nayo, nikasema because my brother you are one of the officer, deal na hii case, handle this property, kwa sababu umeona mara mingi vitu zikienda police station ama msiende mahali popote, unafika mahali vitu vinapotea, but documents are very serious things. Hata naweza kuambia hivi na umeenda kwa banka tumeshaweka, si documents zinaenda kuwekwa kwa banka, so you can't just tell me that nimeenda kwa banka nimetoa document niletee mtu a criminal. Najuaje kama amepanga na mambo zake ikuje nyang'anye? So that one to tell that I just tukuja ati kwanza wewe umetumwa ukuje waangalie, umeanza kuuliza maswali ya police station. Are you an officer?
I'm not an officer, yeah.
Why crossing the line?
But unajua Sam, kuna swali ningependa kukuuliza. Last time ukikuja hapa tukimalizia hiyo show last time, ulikuwa umesema aje baba? Tulimaliza aje? Uju tulimaliza ukisema documents utaleta, unaona? Na tukakatiza hapo. Hata after cameraman ameacha kurecord tulielewana, we enda uzicompile, tutakuita mimi na Jack utuoneshe hizo evidence, no at least tunaona tujue tunaanza kuwork from wapi, what's up, nini inafanyika sasa tena una documents.
Unajua Oscario, unajua kuna kitu moja inafaa uelewe, inafaa ufahamu. Hapa sijakuja kwa shule. Ni sawa? Na zile document ambazo niko nazo ni document ambazo zinafanywa kwa ajili ya uchunguzi. Huyu jamaa ni criminal na hakuna vile natoa document katika ofisi nikuje nazo mahali kama hapa ambapo sijui nyinyi akina nani. Umeelewa? Kwa hiyo kuna maswali mengine utaniuliza ambayo sitajibu, na nikijibu Oscario sikudanganyi, utapotea.
Mimi nitapotea. Umesikia hiyo Jack?
Sasa Oscar, kuna kitu hapa nataka kuuliza tena, nataka kujua. Kuna kitu nilikuwa nafikiria. Sasa kweli hawa jamaa hiyo kazi yao ni ya ukweli kama ni hizo kazi za upuzipuzi wanataka kukua watu wa kuibaiba pesa za watu hawa tu? Acha ningewaendea kwa station nijue kama watu ni wenyewe kama si wenyewe. Ndio nilikuwa nafikiria kwanza. Juu wakiniona hivi wanaona kama vitu zangu hazifai. Sawa. Ti kama wanaweza wakaniogopa juu ya daktari, sivyo. Hivi sasa nataka niendee kwa station nipeane majina yao watu, tucheki vizuri kama watu ni polisi ya ukweli.
Bwana, bwana, my friend, ile kitu natafuna utameza bwana.
Ndio naona.
Beba maji mingi, beba maji mingi. Hiyo sasa mimi na kwa device kitu moja, hiyo mbio naenda nayo punguza.
Si unasikia? Si unasikia? Hapo kuna kitu hapo wanaficha sasa.
Nikuulize na Mato, nikuulize na pia Sam niwaulize. Speed isipopunguzwa nini itatendeka?
You know, one thing, no problem.
This is a protected man. This is a protected man.
No problem. Unaona kuna kitu moja, wewe Oscario hatukujui na tunafanya uchunguzi kuhusu Oscario kwa sababu siwezi toka hapa nikuje nikushike kama sina evidence. So we need to gather all information about you, si ndio? Na sasa
Kidogo tu, kidogo tu Mato.
nataka nikujibu swali yenye ameuliza, yeye ame protected.
Umesema hawezi mshika kama na evidence. So Jack, so inamaanisha
Ndio na yeah, unajua hujanielewa. Hatuwezi kushika kama hatuna enough evidence.
evidence.
So saa zile za tumefika kulingana vile my brother na vile ananipea information is almost na jina lako liko police station.
Alafu wewe nao kuja kwa police station, kujipeleka police station, mwambie natafuta hawa watu. Unajua utakuwa umerahisisha kazi ya polisi. Sasa utakuwa umejileta vizuri, transport tutakutafuta. Kwa sababu one thing is tukisha ishachukuliwa tutaanza kutafuta tracking nini nini, lakini sasa kama umejileta umerahisisha kazi. Sasa atataka kujua, atajua tu akiwa mahali pazuri. Hata daktari akija kumtoa atoe kama chubli, no problem. But sheria nayo itafuatwa.
Sasa unaona hapo umesema mwezi shika mtu kama hamna enough evidence. Last time Mr. Sam alisema kuna evidence, si ndio Jack?
Yes.
Sasa hiyo evidence
Evidence si ati iko ziko, but my brother has told you he cannot just wake up na achukue evidence kwa police station akuja akuletea hapa. Hatujui nyinyi ni nani.
Sasa unaona the National Police Service.
Second,
Si mko National Police Service both of you, si ndio?
hapana, we are not in National Police Service bwana.
Uko wapi? DCI iko under which nini administration?
Sikia unaona police station, National Police Service inaitwanga NPOS, NPS. Sisi tuko kitengo yetu ya DCI na no problem, relax.
Iko under which administration?
Wacha kuniuliza maswali mingi, ni kama sasa wewe ndio umekuwa recruiter. Hapo tukiwa mambo zetu, kuna sasa ukiingia kwa police station sana tuko na vitengo tatu sana sana zenye zinafanya kazi sana sana sana, hizi zingine za watoto, kuna za criminal, kuna kwa DCI na kuna kule place ya reporting section. Sasa alafu kuna base, hiyo ofisi ya base commander iko dina traffic. So wewe utajipeleka mahali utajipeleka, jina lako liko kwa OP, kwa sababu huyu tukienda kuripoti lazima tuliandika the starting of the case. So hiyo mambo zake anasema nini nini, wakianza kufuatilia watakwambia nani wako na kesi. So mimi siwezi chunguza yeye kama sina kesi yake.
Sa na Sam unasema aje sasa? Juu unaona sasa DCI iko under National Police Service, you know that, si ndio? Na huyu Jack amesema yeye ataenda kuconfirm kama you are actual police, na nimeona hapo mmestartle kidogo, ni kama venye amesema ati ataenda kuconfirm kama nyinyi ni mapolisi ukweli. Mato ameshtuka.
No, hakuna
Iko hivi Oscar, yeye aende police station ya confirm, kazi yake itakuwa rahisi, kwa sababu kwanza nikimwangalia hivi nashangaa hata nafanya nini naye hapa kwa sasa. Huyu mtu nina ushahidi wa kutosha wa kumweka ndani, na hii kukuja nimekuja ni kwa sababu nilisikia jina yake, kwa sababu nikafika hapa. Kwa hiyo hii maswali ambayo unaniuliza, hii maswali sioni kama ina maana sana kwangu.
Unajua Sam, nimeuliza hivyo sababu wewe ndugu yako amesema huwezi shika mtu kama una evidence, unaona?
Yes.
So what Mato is implying ni kuwa sasa hamwezi shika Jack sababu hakuna evidence, unaona?
si evidence mpaka final uchunguzi ishe kwanza.
Kidogo kidogo Mato, kidogo kidogo, unaona? Sasa ni aje wewe mnasema mko na evidence na hamjamshika? He's a free man.
Unajua saizi wacha enjoy maisha kwa muda mchache sana. Masaa yake ni machache sana kukaa nje. Huyu kijana muda wake ambao unafika utakuwa unakuja kumuona gerezani, kwa sababu kesi yake tayari tumeshafanya na evidence tumekusanya ya kutosha, na huyu jamaa tumebakisha tu muda wa kupatiwa order ya kwenda kumchukua.
Ulisema last time the same thing. Una Jack
Yeah, tuko na muda.
Oscario, Oscario,
Jack kidogo tu Mato, Jack alirudia the same thing last time.
Nakusikia. Yes.
Unaona? Na unaona wewe mwenyewe ndio umeniambia, babu amekufanyia kazi ya kutosha for now, tusimuite kwa sasa, wacha tu relax kwanza, tujaribu kupea watu nini chance. Utaki kupanisha watu tena saa hii. Sasa reason hata tunafuatilia hii kesi ni juu jamaa ana withhold documents zako kweli, si ndio?
Najua, lakini nimeona hawa watu wakiendelea kukuwa na kichwa ngumu, tutamuita.
Na unajua itabidi tu tumuite tujue ukweli baadaye, sababu sasa unaona amueleweki. Mato unasema amwezi shika mtu kama mna evidence.
sikia, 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 kuna kitu amuelewe hapa. Oscario, mtu yeyote akija kukuripoti kwa police station aseme kwamba ulimuibia, ulifanya nini, yeye akishafanya ameripoti OB, hiyo kesi ipewe mtu mmoja, atafanya uchunguzi apate na akuwe na evidence kwamba huyu ndio aweke warrant of arrest. Sheria ya Kenya inasema kwamba mtu hawezi kaa police station 24 Hours kama hajapelekwa kotini. Na hauwezi peleka mtu kotini kama una evidence. So for this man is a crook. Is a crook, na ile ni yetu kwa sababu amekula kula na watu hapa ndani, hatukutaka akuje hata amaliza hata hiyo, anakuja hata anaweza siku asubuhi na apelekwe kotini. So what we wanted is we complete everything. So akikuja next day ni kotini, evidence inaletwa hapo, inafanya kitu ambacho tukia kwenda kupigia daktari, sisi mambo tumemalizana. We know what we are doing because we on intelligence. Kwa sababu jamaa ukianza kumpea time tutamalizwa na daktari. That's why we want to do everything possible kwamba akikuja kitamba kwanza tunanyang'anya simu ziko anakuja. Tunashika tunanyang'anya simu. Simu zake tunamwekea vizuri.
Ndo asipigie daktari.
Asipigie daktari. Kitambo daktari atafutwa aletwe, mambo yake yako huko.
Nasema aje Sam?
Kwanza huyo daktari ni nani?
Utajua tu, acha tusimuongelee.
No.
Unajua huyo ni myth, misconception. Ukimuongelea hapa hata unaweza shtukia unajikuna hapa.
Ah, hapana.
Sasa kitu tu nilikuwa ningependa kuuliza wewe Sam, ulijua kitu wenye nani Mato alifanyia Jack, eh? Na Mato, ningependa kukuuliza, since Jack afanye upewe punishment, hakuna thought ishai kuingilia kwa akili ujaribu kumharm?
Sasa unajua saa hii siwezi juu nilisema it's like because hata my friend also wanaona ni kama nimeshindwa. Nimeshindwa na kazi everything, but nimeachia brother yangu, namwambia brother, si wewe ndio ulikuwa na kesi, deal nayo.
Na brother nani, brother yako Sam, umejaribu kufanyia huyu mtu kitu yoyote ikakubali? Ushajaribu kumharm in any way ama capacity?
Kumhamu. Hakuna kitu sijajaribu kwake na kila kitu ambacho nimefanya imefaulu. Yeah.
Mbona bado ako hapa?
So kwa hiyo kutoka wakati mnataja yule mtu bado niko katika uchunguzi wangu, kwa sababu yule mtu mimi simjui. Na ile kitu mnasema kwamba amewekewa ulinzi au vitu gani, hiyo ni yeye na huyo mtu wake. Unasikia? Mimi nafanya kazi kama serikali. Simple tu. Sina mambo mengi ya kukuja sijui daktari au vitu gani. Ni yeye nifanye kazi yangu, nikishamaliza uchunguzi wangu wa kumweka ndani, napewa order ya kwenda kumchukua. Mimi nikimchukua nampeleka ndani. Nikishampeleka ndani, kesho yake anaingia kotini, tunamaliza hiyo kesi. Tukishamaliza hiyo kesi, hapo ndipo utakuja kujua huyu mtu ni nani, kwa sababu unaona kama rafiki, lakini huyu mtu si rafiki. Huyu si rafiki. Huyu si rafiki. Muangalie vizuri sana. Hata ukikaa vibaya huyu atakupeleka vibaya. Huyu si mtu mzuri.
Gaidi kabisa.
Huyu ni gaidi kabisa. Mtu ambaye ametoa mioyo za watu wengi zaidi.
Ameua?
Huyu mtu ameua zaidi, si mtu mmoja ama wawili. Mimi namwangalia hapa, unaona tunakaa, unaona nikicheka saa hizi, lakini iko siku utashangaa, si muda mrefu.
Oscar unajua wewe uelewi. Unajua jamaa kila wakati anaita huyo mzee anasema ati huyo ni mzee wangu, huyo mzee wangu. Unakumbuka akisema nipe 200,000. Aenda alikuwa ameenda.
Ulikuwa ushasema last time pia.
Yes, sasa huyu jamaa si mtu wa ati ni straightforward. Nyinyi mnaona tu cover ya mbele. Nyinyi hamwezi, na sisi hatuwezi ona cover ya mbele, tunaona cover ya nyuma. So kwa sababu vitu nimefanyiwa almost 2-3 times, I don't want to talk about more.
Sasa unaona Jack, kulingana na mimi naona kuna masiri mingi hapa na zenye hatuzijui, si ndio? Ama unajua wewe ndio client wangu, wewe ndio unaweza only advice unaweza nipea. Sasa hawa watu wawili kuna siri bado wameficha. Daktari anaweza tuambia vizuri, lakini unajua kusaidiwa, unasaidiwa kama unaweza jisaidia we mwenyewe. So sijui unaona tufanye hapa aje juu daktari ulisema bado tusimguze. Juu mimi niko na suggestion, tunaweza chukua simu ya huyu Mr. Sam, si ndio ama?
Ukweli. Yeah.
Tuchukue simu ya Mr. Sam tuangalie in case there's anything ana hide. Unaona kama hakuna kitu na hide ni sawa, kama kuna kitu na hide pia tutaziweka peupe watu waweze kuziona. Unaona? Sijui unaona Jack, unaona aje kwanza?
Kwanza oh Sam, sijui kama ni Sam, sijui kama ni nini. Sawa. Hao watu tu wako na kitu kubwa sana wanaficha hapo. Hebu kama kuna uwezo wa kupata hiyo simu yake, alete kwanza tu cheki hiyo simu. Si ndio? Juu nione kama hao watu ni wenyewe kama si wenyewe. Juu nikiongea kwenda huko, si unaona wameruka. Juu kuruka kuna siri kubwa hapo wameficha. Yes.
Kijana, unataka kwenda juu?
Juu ni wapi baba?
Si ni msema na nyinyi mko watu wa juu. Eh? Kama mko watu wa juu, simwache niende juu. Ni kwa nifahamu. Si ndio? Kama nyinyi mnataka kuniwekea hiyo kesi, twende slow by slow. Kama nyinyi ni watu wa juu, acha na mimi juu napajua, tuingie juu na mimi niko na mahali yenye napita. Kama ni serikali, naweza kaingia kwa serikali nikapeana report, wakaniambia zingine vitu kama watu hawajui tena, ni wakora sana hawa. Ukiwaona hawa watu hawa, Oscario, hawa watu achana nao tu, acha nitakuonyesha kwenye mimi nitawajenga, si ndio?
Ni za sasa amboe kenye tu unaweza fanya. And it's only fair Mato, hata I'm sure you agree with me, eh? Tuangalie simu yake in case there's anything hide. Ana
Like what? Unajua huwezi ingia tu kwa simu. Unajua the time nilikupea mimi simu, hatukuenda kuangalia kwa sababu ya any document of whatever. Nilikupea kwa sababu ya family matters and I wanted to confirm something. Sasa mnachukua simu ya brother kama nini na kama nani? Mnataka kuangalia nini?
Tunataka tu kuangalia kama there's anything ana hide.
Like
Eh? Just anything. Ndio maana actually ndio maana tuna ambush.
so wewe uko hapa sasa, tuende tukufanyie ni kama sasa nianze kupea siri ya Kenya, si ndio? Na nikwambie siri ya polisi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivyo, ndio najaribu.
Hebu tulia Mato kidogo. Sam, you are the custodian of your phone. Simu utatupa ama utupi? Unajua kama utatupea ndio tujue venye tunafanya. Kama utupei pia tutajua mtu tutakutia mwenye atafanyia upeane. Wewe ndio utaamua sasa.